Ndugu zangu ambao mnafuatilia programu ya Morning Light kutoka hapa Gilgali, asubuhi ya leo nataka niwasalimu tena nyote katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena, ametupa fursa ya kuwekwa mbele zake, ametupa fursa ya kutu hudumia tena katika siku nyingine tena kwa kututilia ufahamu na maarifa. Na mimi naomba niweze kuzungumza pamoja na wewe neno la Mungu katika ufupi asubuhi ya leo. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali, Mwanza. Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu, nina furaha kubwa tena asubuhi ya leo kwa kumetupa neema ya kuweza kuiona siku nyingine uliyoifanya, na mimi napenda nikukaribishe kwa ajili ya kuzungumza na maisha yetu na kuleta mpango wako ambao unataka tuishi katika kwenda kuishi na wewe na kupendeza na kupokea baraka zako na haja zetu zote za maisha yetu kutoka kwako. Na kushukuru kwa sababu mwema na mwaminifu, utatutia ufahamu na maarifa katika kuelewa na kupokea katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Naomba tusome moja kwa moja katika kitabu cha Marko sura 11 na mstari wa 24 na 25. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa na neno, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe nataka kuzungumza asubuhi ya leo unasema, ondoa vikwazo katika maombi yako. Ondoa vikwazo katika maombi yako. Na jambo ambalo nataka kulisema kama vikwazo ni vile ambavyo Yesu alivitamka katika maandiko haya niliyoyasoma au katika mistari hii miwili ambayo nimeisoma katika Marko sura 11 mstari wa ule wa 24 na wa 25. Kikwazo cha kwanza ambacho Bwana Yesu alikizungumzia ambacho ni kikwazo kwenye maombi yetu ni kutokuamini. Ni kutokuamini. Biblia inasema yoyote myaombayo mkisali, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Na tafsiri mojawapo katika lugha za Kiingereza, hilo neno lililoandikwa myaombayo limeandikwa yoyote mnayoyatamani au mlio na haja nayo, yoyote ambayo ndiyo haja yenu, ndiyo shauku yenu, ndiyo matamanio yenu. Mkisali, wakati unasali au wakati unaomba, kuna jambo linakuwa ni agenda yako ya kuombea. Hiyo ndiyo inaitwa matamanio yako, shauku yako, haja yako. Haja yako ya maombi ndiyo inatawala kuomba kwako, na ndiyo Yesu aliyotumia neno yoyote myaombayo, kwa maana alikuwa akiongelea zile ambazo kwenu ndizo haja mnazozileta katika maombi, ndiyo matamanio yenu, mambo mnayotaka yatokee, Mungu awafanyie. Yoyote ambao ndizo shauku zenu mnazotaka kuona zikitimia, ndio maana hilo neno yoyote myaombayo. Sasa anasema mkiwa katika na kuwa na matamanio ya moyo au yale ambayo ndiyo shauku, ndizo haja, halafu zile haja mkazitaja katika maombi, mkaziwakilisha kwa Mungu kwa njia ya kuomba. Zile haja mkaziwakilisha au mkaziwasilisha kwa Mungu kwa njia ya kuomba. Anasema haja hizo wakati mnaziwasilisha, hakikisheni kwamba mnawasilisha haja hizo katika namna yenye kuamini kwa uhakika, namna ya kuamini. Ziwasilisheni ndani ya imani kwamba mnayapokea, sio mtayapokea.
mnayapokea. Yaani wakati unawasilisha haja, unakuwa pia na imani kwamba unapokea zile haja. Ndiyo maneno ya Bwana Yesu, mnapokea yale ambayo mnayaomba, mnayawasilisha, mnayapeleka. Ndio haja, ndio agenda za maombi yenu. Wakati mnazitamka katika maombi, ndiyo kuomba. Kuomba ni kutamka kwa Mungu, ndiyo kuomba. Usipokuwa unatamka unakuwa kama huombi, japo kuwa inawezekana kutegemea na mazingira, inawezekana kuomba kimoyomoyo na Mungu anasikia, lakini kama hakuna mazingira maalum, ni vizuri kuomba kwa kutamka. Waweza kutamka kwa lugha ile unayoitumia au ukatamka kwa lugha ya Roho Mtakatifu, kwa maana ya kunena kwa lugha, na maandiko yameruhusu hilo katika Warumi sura 8 mstari 26 kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza kuomba katika lugha ya Roho Mtakatifu au ukatamka pia katika lugha unayojua, lakini kuomba ni vizuri kuwe ni kutamka katika mazingira ambayo yanaweza kuwa pengine hayaruhusu kutamka. Kuomba kimoyomoyo pia nako ni kuzuri kuliko kuacha kuomba. Kuna watu huacha kuomba wakati wanahitaji Mungu ajitokeze kwenye mazingira aliyomo, kwa sababu wanafikiri, wanasubiri waende mahali watakapopata faraga waombe kwa kutamka, na wakati kumbe jambo lihitaji litendeke muda huo. Wakati huo usijizuie. Mungu ni wa rohoni, Mungu ni roho na ni wa rohoni. Kwa hiyo hata ukiomba kimoyomoyo, Mungu pia anaweza akasikia na akatenda. Lakini kikwazo ambacho nimesema to deal nacho ni kuamini, kutokuamini. Kwa hiyo kuamini ni lazima kuwepo katika kuomba, na ni vizuri kutamka mambo uyatamanio, mambo uyatakayo, mambo uyaombayo, mambo uyapelekayo katika sala. Yatamke. Unapokuwa unayatamka kwa Mungu, amini kwamba hayo uyatamkayo au uyaombayo unayapokea, sio kwamba utayapokea, unayapokea. Amini kwamba unayapokea. Wakati unayaomba, amini kwamba unayapokea. Na unapokuwa unaamini kwamba unayapokea, Yesu Mwokozi anasema wakati ukiamini hivyo, ni muda huo huo yanakuwa yako. Narudia kusoma huo mstari unielewe sasa hayo maneno niliyosema. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hilo neno kwa sababu hiyo limekuja hivyo kwa sababu kuna mahali neno lilianzia. Mstari wa nyuma yake ulikuwa unasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, sio yatatukia. Hayo asemayo, ndio maana nimesema kuomba ni vizuri kusema, yani kutamka. Maandiko yamesema hayo asemayo, hayo atamkayo, hayo ambayo yatoka kinywani mwake, hayo asemayo, akiamini kwamba yametukia, sio yatatukia, yametukia. Unayatamka ukijua yametukia, na ukaamini yametukia, hayo yatakuwa yako. Ndivyo maandiko yanavyokuwa nasema, yatakuwa yako kwa sababu unapokuwa unaomba umeamini kwamba yametukia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndo akasema mstari wa 24 sasa kwamba kwa sababu hiyo. Sababu ipi? Sababu ya kujua kwamba niko naongea kwa Mungu na haya ninayoongea yametukia. Sasa kwa sababu hiyo akasema hizo agenda zako za maombi unapozitamka katika maombi, amini kwamba umepokea, nayo yatakuwa yako.
Kwa kikwazo cha kwanza kinachotufanya mara nyingi kutokupata, au sisi tunaomba huku wenyewe tunazuia maombi yetu. Unaomba na wakati huo unazuia, na ni jambo la ajabu kunielewa, ni jambo la muhimu kunielewa statement hiyo. Nasema wewe mwenyewe unaomba, lakini wewe mwenyewe wakati unaomba muda huo huo pia unazuia maombi. Kutokuamini. Kuomba huku huamini ni kuomba huku unazuia, ni kuomba huku unaweka kikwazo. Kuomba kwa Mungu huku huamini kwamba Mungu anatoa majibu au yaombayo yanatukia, ni kuomba huku ukizuia mwenyewe, ukiweka kikwazo, ni kuomba huku ukiweka kizuizi. Ndio maana kasema tushughulike na vizuizi ndani ya maombi yetu, tushughulike kuondoa vizuizi kwenye maombi yetu. Mstari unaofuatia unaongelea kwamba kizuizi kingine ni kuomba huku una shida dhidi ya mtu mwingine, una neno. Yesu alitumia neno hilo, una neno dhidi ya mtu mwingine au juu ya mtu mwingine, na lile neno hutaki kuliondoa au kulisamehe. Kuomba huku kuna mwingine unamhesabia makosa na hayo makosa hayuko tayari kuyasamehe. Kuna kuhesabia mtu makosa lakini uko tayari kuyasamehe, na kuna mtu kuhesabia mtu makosa na hayuko tayari kuyasamehe. Anasema ukiwa unakuja kusali, samehe, kuwa tayari kabisa kutoa msamaha na hilo jambo litekeleze. Maana yake utoe msamaha kweli. Ukiomba huku hauko tayari kutoa msamaha na hautoi msamaha kwa yule uliye na neno naye, ni wakati huo pia Yesu anakuwa anasema unaomba huku wewe mwenyewe unaweka kizuizi, huku unaomba huku unazuia maombi. Unaendelea kuomba na huku kuendelea kwako kuomba kunaendelea pia kunaweka kizuizi cha maombi yako hayo hayo unayoyaomba, unaweka kizuizi. Kwa hiyo akasema mkiwa katika kusali, jambo la pili akasema sameheni. La kwanza akasema aminini, na jambo la pili akasema sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu. Mambo mawili hayo ni vikwazo vikubwa ambavyo huwekewi na shetani. Mara nyingi tumezoea kukariri kwamba tunaomba na huko angani huko, na tunanukuu mstari wa Danieli ambapo Danieli aliomba halafu mkuu wa Uajemi akaja kuzuia maombi mpaka malaika Mikaeli alipokuja kusaidia, na tunasema hilo anga tulifungue. Tunaanza kubombadi hilo anga tufungue, kwa sababu kuna mkuu wa anga anazuia maombi. Lakini nataka niseme kwamba saa ingine tunapiga mkuu wa anga, kumbe mkuu wa anga yuko moyoni mwetu na amejikita, amekalia kwenye eneo la kutokuamini na amekaa kwenye eneo la kutokusamehe. Kwa tunaomba huku tunazuia, tunaomba huku tunazuia kwa kutokuamini au kwa kutokusamehe au vyote viwili kwa pamoja. Bwana wetu Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo naomba ujumbe huu ufanyike baraka kubwa na ukupe breakthrough, ukupe mwanzo mwingine, ukupe hatua nyingine ya kiwango cha kuelewa na cha kimaamuzi unapotaka kuomba kwa ajili ya haja ulizonazo mbele za Mungu. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Ni Askofu Eliab Sentozi. Mwenyezi Mungu, naomba niseme asante kwa sababu kuna watu wamefuatia programu hii, na mimi najua kwamba katika programu hii umesema kitu na maisha yao. Naomba Mungu ukamsaidie kila mmoja wetu kuweza kutoweka tena vikwazo dhidi ya maombi yetu kwa kuweka wenyewe vikwazo. Asante kwa sababu mwema na mwaminifu, umetusaidia na Roho wako Mtakatifu ataenda kutusaidia zaidi katika haya. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.